Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, ndugu yangu wa miaka mingi, Samuel Gonzi Rai, rafiki yangu Waziri Mvurya, gavana wetu Mama Achani ambaye ametutangulia kwenda kule Mazeras kwenye tunaenda, Mama Mishi Mboko kipenzi, komishona katika bunge, Mheshimiwa Mandago na waheshimiwa wananchi, nimealikwa hapa na mbunge wenu, rafiki yangu wa miaka mingi. Nimejuana na Gonzi Rai kutoka mwaka wa 1987. Ni miaka mingi sana, na tumekuwa marafiki tangu wakati ule. Kwangu kule Bungoma amefika. Huyu Mvurya mwezi jana alikuwa kule kwangu Bungoma kuchapa kazi ya serikali. Kwa hivyo mimi nimekuja kutembelea marafiki. Vile mmeambiwa, mwaka wa 2009 hii shule ikiwa imeanzishwa 2008, tukiwa bunge, Gonzi Rai alinileta hapa nikiwa waziri wa Foreign Affairs. Tukakuja ku officially open this school, nikapanda mti wangu na tukaombewa, tukasema hii shule lazima ikue, isaidie watoto wa hapa na wa Kenya nzima. Hata nimefurahi kufika hapa kwa sababu ya Ukenya wa sisi zote. Hata mwalimu mkuu wa hapa ni msichana kutoka kule kwetu, vile tuliko na walimu kutoka hapa kule kwetu, na hiyo ndiyo Kenya tunataka. Katiba yetu inasema kila Mkenya ana haki ya kumiliki mali na kukaa mahali popote Kenya hii. Ndio sisi kila wakati tunawakemea wale wanasema sisi tunatoka area yetu, hatutaki watu wengine. Watu wengine ni wachache, sisi ni wengi. Hakuna wengi Kenya hii, hakuna wachache Kenya hii. Sisi zote ni Wakenya. Leo nimealikwa hapa kusaidiana na Gonzi Rai kuinua hii shule yetu, na nimekuja kwa sababu elimu, vile Mama Mishi amesema, ndiye urithi mkubwa tunapatia watoto wetu. Hawa watoto wametuchezea hapa, kati yao kuna madaktari, kuna mawakili, kuna mainjinia, kuna magavana, kuna walimu. Hawa ndio watachukua nafasi ya wale walioko saizi. Lazima tuwape elimu ya kutosha, vifaa za elimu za kutosha. Mtoto akiwa hapa Moyeni awe na ile vifaa ziko Star of the Sea kule Mombasa, awe na vifaa yenye iko Alliance kule Nairobi, awe na vifaa zenye ziko kule kwangu skuli ya Kamusinga na shule zingine. Ndio wakifanya mtihani, mtoto wa hapa na wa kule wanafanya mtihani moja. Kama matayarisho haijatosha, wa kule atapita, wa hapa hatapita. Ndio tumekuja kusaidia mbunge wenu ambaye anazungumza elimu, anaota elimu kila wakati tukiwa bunge. Hakosi kuja kwa ofisi yangu. Spika, ndugu yangu, nipigie simu kwa waziri fulani. Spika, ndugu yangu, niongeleshe mtu fulani ili anisaidie kwa watu yangu. Amelia sana hii barabara kutoka kule Kwale kwenda mpaka Mariakani, sasa inaendelea kupigwa lami. Hiyo barabara imeimbwa kutoka tupate uhuru 63, tukazunguka mpaka miaka yote. Ukiangalia stakabadhi za bunge, kila mwaka wabunge wa hapa walikuwa wanalia hiyo barabara. Sasa inatengenezwa kwa sababu ya viongozi mashuhuri wawili, huyu Gonzi Rai wenu na Rais Ruto. Kwa sababu hapo mbeleni ulikuwa kama mbunge ukiuliza kitu naambiwa yes it will be done when money is available. Kila wakati yes it will be done when money is available, na hiyo pesa haipatikani. Ukiangalia sasa Kenya mzima, kama soko inajengwa hapa, kwingine inajengwa, barabara inaundwa, kwingine inaundwa, Manyumba zinajengwa, kwingine zinajengwa. Kila wakati tukizunguka, na mumeona Rais Ruto akienda everywhere. Hapa Kwale tumeleta hapa Mashujaa Day, tukakuwa na sherehe za kitaifa hapa Kwale kwenu, tukisema ile inafanyika Nairobi lazima ifanyike hapa. Imefanyika kule Bungoma, imefanyika kule Embu, imefanyika mwaka huu tumeenda Wajir kufanya Madaraka Day celebrations. Governor wa Wajir akaongea mpaka damu na machozi kaanza kutiririka. Kwa nini? Akasema zamani sisi tulikuwa tunasema tunatoka Wajir tunaenda Kenya, kwa sababu tulikuwa tumesahauliwa, tumefungiwa. Mambo ya maendeleo tulikuwa tunaisikia tu na kuiona kwa TV. Sasa Wajir ni mji mkuu, iko na lami, iko na maji, iko na kiwanja ndege, na tukamwambia hiyo ndiyo inafanywa everywhere in Kenya. Tukiwa hapa pwani, hapa Kwale, hii ni kaunti moja ambayo ina utajiri wa ajabu wa madini. Tulikuwa hapa na Base Titanium, wale wa Australia wakaitoa, wakaitoa, wakafunga, lakini kuna zingine mingi zaidi, na rais amempa anayesimamia madini ya Kenya mzima, mtoto wenu Ali Hassan Joho, kuangalia ya kwamba Kenya mzima hatuwezi kukubali wageni wanakuja wanachukua mali yetu kutoka ardhini, wanaenda wanatuachia mashimo mashimo. Sasa ni mipango kabambe. Ile pesa inatoka kwa madini, lazima mwenye anamiliki agawie yule aliyelinda hiyo madini, nyinyi wenyewe. Agawie county itengeneze maendeleo ya wananchi, agawie serikali kuu ambaye imelinda hiyo madini, ndiye achukue faida yake aende. Hiyo ndio sheria tumebadilisha sasa. Kwa hivyo hii kaunti ya Kwale kwa miaka 5-10 ijayo, you will be one of the richest counties in Kenya kwa sababu ya madini yenu. Muko na bahari tunajenga Shimoni, bahari ya uvuvi na biashara zingine ambayo italeta utajiri hapa. Muko na mambo ya utalii ambayo watalii wanakuja wanakaa kwa mahoteli ya kifahari. Mumesikia juzi mtu mmoja mwenye anataka kuwa rais nchi hii anasema watalii wasiingie Kenya. Akisema watalii wasiingie Kenya, anataka kuua uchumi wenu. Na atakuja hapa kuambia tafadhali mnipigie kura. Mtu kama huyo anastahili kupigiwa kura? Anastahili hata kuangaliwa? Huyo ni adui wa wananchi wa Kenya, ni adui wa uchumi wa Kenya. Lazima tushirikiane, tutembee pamoja. Sisi tunatoka kule Ingo. Wakati ya uhuru 1963, wanasiasa wa pwani na wa kule kwetu waliungana wakitembea pamoja. Ronald Ngala na Masinde Muliro walikuwa marafiki kabisa kabisa. Akakuja mzee kutoka hapa kwenu anaitwa Robert Stanley Matano, akaingia kwa hiyo hiyo kikundi ya Muliro, Moi, Ngala wakitembea pamoja. Kwa hivyo tunahubiri umoja wa wananchi wa Kenya kila mahali tukienda. Tunataka kuona vile rais amesema, hata kama haukumpigia kura, wewe ni Mkenya, unastahili kuangaliwa, unastahili kupigiwa maendeleo. Ndio tukaunda serikali ya broad based. ODM ikaingia, Kenya Kwanza iko hapo, na sasa ukiangalia mbele mambo haionekani vibaya hata kidogo. Kwa hivyo tunawaomba vitu viwili watu wa pwani. Zamani zile ilikuwa mtoto wa hapa akienda kuchukua kadi ya kitambulisho, unaulizwa maswali si maswali. Baba yako ni nani? Babu yako ni nani? Wapi cheti ya shamba? Mlitokea wapi? Hiyo maswali yote imekwisha. Rais amesema kitambulisho inapewa bila malipo, bila masharti. Kila yeyote yule, hata kama tumeoa msichana kutoka hapa Tanzania, akienda kuchukua kipande, hakuna maswali, hakuna masharti, hakuna malipo. Anachukua kipande ajiandikishe ili aweze kuchagua viongozi wetu. Jambo la pili, ukishapata kipande ujiandikishe kupiga kura. Kuna mwandishi mmoja wa vitabu alisema Bad leaders are elected by good people who don't vote. Wale ambao mnakaa tu mnasema Gonza amepita tayari na wewe hupigi kura. Huyu alipita tu na kura hupigi, atapita namna gani? Alafu mwingine anakuja anapita, baadaye unasema tumechagua kiongozi mbaya. Tunawaomba kila mmoja wetu awe na jukumu la kuwa mzalendo kwa kuchukua kipande, kujiandikisha kupiga kura. Jambo la tatu, namwombea huyu Gonzi Rai, huyu ndugu yangu. Amekuwa sasa yeye si mtu ya two term, ni mtu ya long term. Si ndio? Ni kiongozi mzuri, si mzuri? Ni mzuri, si mzuri? Ona, amenileta hapa nikiwa Minister of Foreign Affairs. Amenirudisha nikiwa speaker. Kuja kusaidiana na yeye na sisi zote kusaidia watoto wetu. Huyo ndio kiongozi anastahili kuangaliwa na kusaidiwa. Kwa hivyo mimi nasimama hapo kwa unyenyekevu kuwaomba ndugu zangu wa Moyeni, wa Kinango, wa Kwale. Kama mnapiga kura hapa Kinango, tafadhali huyu Gonzi Rai mnirudishie tuendelee kutembea na yeye. Mtanirudishia? Kwa sababu ukiangalia rekodi yake katika bunge, hakuna hata siku moja ameambiwa na speaker you are out of order. Hakuna hata siku moja ameambiwa Gonzi Rai umekosa nidhamu, simama nje wengine waendelee na kazi. Yeye akiingia ni kuuliza mambo ya Kinango, akiwa na kitu kwenda kwa ofisi ya speaker, kwenda kwa maofisi ya serikali. Huyo ndio mtetezi wa watu waliomchagua. Kuna wengine wanapiga tu kelele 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 kelele, na kwao ukienda kazi haifanyiki. Hata ukiangalia vitabu za CDF hakuna maswali inaulizwa kama Gonzi Rai hajatumia pesa vizuri ya CDF. Yeye anafanya kazi inayostahili mbunge wa heshima, na tunasimama hapa kumuombea. Nimekuja hapa na Mama Mishi, mmemsikia akiongea, ameongea maneno mazuri sana yenye hata hatutaki kurudia. Mambo ya kuleta Kenya pamoja, mambo ya umoja wetu, mambo ya kupigana na ukabila, mambo ya heshima. Na yeye anatoka tu hapa Likoni. Kama mna marafiki huko mumuombee, yeye pia apewe nafasi yake, tuendelee kufanya kazi. Mambo ya Mvurya sisemi kwa sababu yeye ako ndani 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 ya serikali. Ile kikokazi yenye tunazungumza maneno makubwa makubwa, Mvurya yuko, Joho yuko, watoto wenu. Tunawaomba muwaombee waendelee kuwa na hekima na kuwakilisha region hii yote, kwa sababu wao wakiwa hapo hawaongei tu maneno ya kichini chini, wanasema hii nchi yetu lazima tuijenge. Ndio mnaona Lamu refinery kubwa, the biggest refinery in the entire eastern region of Africa, inakuja kujengwa hapa kwenu Lamu. Mombasa ndio hiyo, port inafanya kazi. Shimoni ndio hiyo inatengenezwa. Lamu ndio hiyo, tayari port inafanya kazi. Wapwani, nikirudi Nairobi nikipatana na Rais Ruto nimwambie nini? Nimwambie nini? Nimwambie nini? Nyinyi ni watu wa two term. Hebu nione two term, two term, two term ya rais wetu. Mwalimu amesema hapa kwamba hii shule inahitaji walimu wengine watatu. Watatu. Siku ile nilikuja hapa 2009, hii shule ilikuwa inahitaji walimu karibu 10 na kitu. Mumeambiwa kwa miaka 3 serikali imeajiri walimu 100,000. Kwa budget ya mwaka huu tumeongeza pesa kuajiri walimu wengine 24,000. Mwalimu kati ya hao 24, Gonzi Rai hao watatu utapata. Wakuja hapa wasaidie kufundisha watoto wetu ili wao pia waweze kupita na flying colors. Pia mwalimu amezungumza mambo ya computers. Mwalimu, nikiwa hapa nataka kuwatangazia Serikali itawajengea computer lab and equip it fully. Gonzi Rai, ukifika Nairobi, kuja kwa ofisi ili tutatue hiyo mambo, ili mtoto wa hapa akitaka kusoma mambo ya Amerika anaenda kwa kompyuta anafinya, anaona Amerika wanasoma nini. Akitaka mambo ya Australia anafinya, anaona Australia wanasoma nini. Akisoma mambo ya hesabu anafinya, anaona Uingereza hesabu inafundishwa namna gani, ili hao watoto pia wawe na nafasi ya kubishana na watoto wa dunia mzima, ili waweze kutokea kulinda nchi yetu. Kwa hivyo hapo tutasaidiana, hii kazi itafanyika sawa sawa. Sasa ni kazi yetu kufanya huo mchango, na mimi nawaomba nikimalizia, hii Kenya kuna watu wengi wanaotaka uongozi, na ukiangalia mtu mwenyewe hana sifa. Sifa yake ni nini? Alifukuzwa kazi. Sifa yake ni nini? Anatusi watu. Sifa yake ni nini? Anaongea ukabila. Sifa yake ni nini? Akiongea unaona ana uchungu kwa kila mtu. Mtu kama huyo hawezi linda nchi yetu. Tunahitaji rais ambaye anazunguka nchi mzima kwa mambo ya maendeleo. Rais Ruto akija hapa kufanya kazi, hakuji kunywa pombe, anakuja kufanya kazi ya maendeleo. Kwa hivyo leo Gonzi Rai, hebu njoo tuanze kuchangisha pesa. Ukarimu huanzia nyumbani. Naanza na wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Mheshimiwa Samuel Gonzi Rai,